Konokono. Kwa haraka unapata taswira gani? Mnyama mchafu sana sana anapendwa kuitwa mdudu makamasi. Ndiyo, hii ni kutokana na maumbile ya mnyama huyu mdogo, akipita tu ataacha alama. Wapo konokono wa nchi kavu na baharini vile vile. Leo tuangazie konokono wa nchi kavu ambapo wanafugwa kama wanyama wengine. Kilimo cha konokono kinalenga kuongeza idadi ya uzalishaji wa wanyama hawa ambao nyama yake inaliwa na binadamu, na vile vile yale makamasi meupe anayeyatoa konokono, kwa kimombo slime, hutumika kutengeza bidhaa za urembo na hata dawa. Usisahau nyumba ya konokono hutengeza mapambo mbalimbali ikiwemo vipuli. Nchi za Turkey, Marekani, Ufaransa, Indonesia, Italy na Spain zinajulikana sana kwa kilimo cha konokono, huku nchi za Afrika zikiwa ni Algeria, Cote d'Ivoire, Nigeria na Ghana. Kenya bado haijaingia kwenye orodha hiyo, kwani ni idadi ndogo tu ya wakulima wanaofuga konokono nchini Kenya. Leo basi, Akili Shambani tumefunga safari moja kwa moja hadi katika eneo la Lanet Posta, viungani mwa mji wa Nakuru, kwenye shamba la Wangui, ambaye yeye ni miongoni mwa wale wakulima wachache humo nchini wanaofanya kilimo hichi ambacho bado ni nadra sana nchini Kenya. Naam, wakati mwingine tena Akili Shambani kama kawaida tunakufundisha na kukujuza mengi ambayo unaweza fanya pale shambani kwako na kujipatia riziki. Na kama ilivyo ada, kazi yetu na jukumu letu kubwa Masai kuhakikisha kwamba tunakupa ujuzi na maarifa mbalimbali pale shambani.
Ni kweli. Hii wewe isome.
Ehe, usome na uelimike na usaidike kutokana na hiyo elimu.
Hii.
Leo moja kwa moja Akili Shambani tumefunga safari hadi Lanet Posta kwa yule ambaye anajulikana kama Wangui wa Snail. Nimekosea Wangui?
Hujakosea.
Sijakosea. Hivyo Wangui wa Snail.
Wangui wa konokono aka mchawi.
Wa konokono. Kwa hapo sasa ndo nimeshangaa eti aka mchawi. Kwa nini Wangui? Ukaitwa Wangui konokono aka mchawi?
Kutafuta tu.
Ehe.
Lishe na kulisha watoto ndo wanakuwavisha na kuwapeleka shule.
Ehe.
Nikajipata kuwa mchawi wa kilimo.
Wa kilimo. Asi ule uchawi mbaya kurukaruka usiku.
Sasa oh, si ile mbaya ile watu inakisungukaga mbio ikiwa
Hapana.
Wakigonga mabati ya wenyewe.
hii.
Hapana.
Hii ni ya shambani, ya kutumia akili ambayo si mbaya.
Ya kutumia akili. Ambapo inalisha watu.
Ehe. Haya basi mtazamaji, kama ulivyosikia moja kwa moja, ungana nasi kwa dakika 30 hivi tuweze kujuza mengi, ikiwa leo tunaangazia kilimo cha konokono. Unaweza jiuliza manake kilimo cha konokono inakuwa namna gani?
Ilifanywa na nani? Watu inalima mbuzi, visho, samaki, lakini hizi zile za kichaka nani inachunga?
Ehe. Ehe. Kuku. Hizi tumezoea wakati wa baridi tunaziona kwa mandizi, wakati wa baridi zinaingia kwa nyumba.
Hii sisi najua Mungu inasiangalia hii.
Ehe, Mungu anaziangalia lakini si binadamu.
Hii sisi.
Basi leo tunaangazia kilimo cha konokono. Shukrani sana Wangui kutukaribisha kwenye shamba lako la konokono.
Karibuni tena.
Asante sana. Hebu tuambie Wangui, mbona ukaamua kulima konokono, kitu ambacho hakijazoeleka kufanywa na wengi?
Karibu. Let me say nilianza, utaniruhusu utanikubalia nitumie lugha zote?
Tumia zote, changanya zote, bora tuelewe.
Haya, nilianza kwa sababu ya kuteseka kwa ukulima. Nimelelewa, masomo yenye nilipata, akili yangu ilikuwa tu kwa ukulima. Nikajipata nafanya ukulima ya viazi, kabeji huko Nyandarua. But nikaona haileti kitu, nika move to biashara ya kawaida ya kuuza nguo. Nikaanza nguo Uganda, Kampala. But nikifanya kazi ya biashara za nguo nikajipata kwa konokono. Na nilijipata tu kwa vile nilirishwa konokono kasijui na mtu ambaye amezoea konokono kuwa ni delicacy, he's a West African, he's a Cameroonian. Na nikajipata najua mambo ya konokono. Sababu one thing nilipata ilikuwa kitu tamu sana, na bila kujua nilijichukia.
Baada ya kula bila kujua, ulivyomaliza kula ukajiuliza hii nyama gani tamu
Kwanza nilijichukia.
Na sauri wewe ile wewe ilielezwa ikaelezwa
hivi?
Kwanza nilijichukia sana because ni vile tu huwezi piga mtu.
ilikuwa imefika kwa tumbo.
Ilinifika hapa nikachukia huyo mtu, lakini one thing alikuwa bahati nzuri alikuwa amenipea business card. Kwanza alinieleza hapo, nilikuwa nimekaa naye kwa basi, alinieleza vizuri sana about konokono vile inaliwa West Africa, venye alinionyesha picha, but still kwa akili yangu konokono na nimekula vipi, huyo mtu amenidharau kabisa. But mimi ni Mkikuyu. Unajua Kikuyu naambia na mbesha. So wakati hapa kwa hapa, hata nilikuwa amenipeleka Kampala kutafuta pesa.
Kitu moja nenda hapa kwa hapa.
But vile nilikuja nikalala, unajua zile biashara za Uganda, unaenda ukisafiri, unasafiri usiku, unafika asubuhi, unalala kwanza. Vile niliamka, nililala hivi nikaamka, niliamka nikiota na pesa ya konokono.
Mm. Mhm.
Nikajaribu kutafuta kwa internet, huyu aliniambia aje, alikuwa ananienjoy. Nikapata mambo mingi ya snails.
Mhm.
Nilitafuta huyo mtu nikamwambia kesho ninaenda Kampala, huko kwenye ulikuwa unaniambia kuna fugwa konokono, twende unionyeshe, sababu alikuwa tayari anarudi, alikuwa afika Nairobi na arudi Kampala.
Mhm.
Akanipeleka. Nikafunga safari ya kwenda Kampala kujua mambo ya snails.
Sasa hii kwenda kwa shauri ya kununua nguo.
Si kununua nguo.
Ilienda sasa iende ikaone hizi.
Hizi.
Konokono.
Mhm.
Na idea ni pesa.
Pesa.
Na nimeona vile inafugwa na venye haina kazi nyingi na ni pesa. Wacha niende nijue, sababu bado sina uhakika, but niende nione ndo nijue kama ni ukweli. Na at the end of the day, juu hata hiyo biashara ya nguo si eti inanipea pesa yenye nataka.
Mm.
Niende nione nijue kama na yani vile niliona according to videos mingi za sana sana West Africa na Asia, nikaona ni kitu yenye inaweza leta pesa na ni kitu yenye unaweza furahia, because one thing I love wild animals. Mimi napenda sana because hata nikipata pesa mimi akili yangu inapiga kwenda in a game park.
Mm.
Kama nitaenda Nakuru ama nitaenda wanyama.
Kaone wanyama kule na nini.
Mhm.
So hata snail si eti ni kitu nachukia, but kuila hiyo ndo tu iliniudhi.
Mhm.
But
Ikilingana na
Ni ile kule ile kitu inateleza hivi.
alafu ndo hata nipige huyu mtu simu, nilijaribu kujiongelesha tu ile nikashindwa, hata kama nilikula snail.
Mhm.
Mi ilitestaje? Kwangu ilikuwa kitu tamu.
Mhm.
Si kusikia yani kitu yenye ni mbaya ati sababu kenye naona mbaya ni jina tu konokono, according to vile tunaamini
Mm.
Lakini ladha yenyewe iko hapo.
konokono. Ladha ilikuwa poa.
Mhm.
Haya, sasa baada ya kumtafuta ukaenda kule, je, ukajifunza nini? Na mwisho ikawa vipi ukaanza kuamua kwamba mimi nataka kuwa mkulima wa konokono?
Kwanza venye nilienda nilijipata lazima nijue mambo ya konokono zaidi, sababu nilikuwa nadhania tu hizi konokono huwa naziona kwa kichaka.
Mm.
Si nitazichukua tu nizifuge. Nitaenda niokote nizifuge. Little did I know that konokono vile iko kwa kichaka, that is wild.
Mhm.
Ikuwa nyumbani ni a domestic one.
Mnyama,
Ii.
Na kuna vile inafugwa ndo iliwe. Huwezi okota kwa kichaka ukule.
Mhm.
Sababu kuna vile vitu yenye haikuli kwa kichaka. One thing, calcium haipati, maji haipati on time.
Mhm.
Vitu mingi yenye inafaa kuwa kwa nyama yake ndo ikuwe healthy haipati.
Mm.
So lazima ikuwe imefugwa ndo ilishwe kulingana venye inastahili, ndo mwenye anakula akule kitu yenye inastahili.
Mhm.
Unaona? Na kuna zingine zinapunguzwa, hauipei yenye inapata sana sana kwa kichaka, sana sana kama vitamin iko na nyingi sana, unafaa kupunguza, usipe nyingi.
Mhm.
Sababu pale kukiwa wild kenye napata ni majani majani nini vitu kaa hizo.
Mm.
Na si vitu mzuri mzuri. Saa zingine unapata zimekufa nyingi kwa kichaka because zina out of kukosa kitu kingine ya kukula, zinakula sumu tu.
Vyakula inakula tu hiyo.
Inakuwa SKS mingi kwa mwili.
Kwa hiyo inaweza kuwa na madhara kwa mwanadamu, lakini hii ya kufuga sasa iko sawa.
Mhm.
Tukija kuangalia sasa hizi ambazo za kufuga iko sawa. Ni wakati gani sasa ulianza? Umefuga kwa muda gani, na wakati ambapo unaanza kufuga kilimo cha konokono ulianza vipi?
Hii ni mwaka wangu ya nne ya kufuga kutoka nianze, sababu nilianza back in 2018.
Mhm. Mhm.
So naelekea mwaka ni mwaka wa late 2017. So hii ni mwaka wa 4. Kulingana venye nilianza, kwanza nilianza na masomo. Na masomo yenye nilifanya, masomo yake nilichukua muda mrefu because at least karibu wiki 2.
Siku ngapi? Mhm.
Na nasomea Kampala, nasomea Kigali, Rwanda. Sababu niliamua kuenda mashamba mingi.
Kwa shule.
Si kwa mashule, kwa shamba za watu.
Mhm.
Kwa
Oh, kwa
Kule kwa
shamba za watu.
ile
Watu
wakulima wenyewe wa
watu
wanalima,
konokono.
inalima sasa inaenda kwa hiyo. Mhm.
So Kenya niliend up kupata ni the informal knowledge, because si pale ati ni shule.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na hiyo informal knowledge ni more advantage, iko na advantage mingi sababu unaenda kwa shamba kwa mtu, si masomo wanasoma theory.
Mhm. Mm.
Unaona?
Unaona.
Ni kitu unaona venye inafanywa, venye inafanyiwa,
Ile sisi inaeleza kwa practical. Mhm.
practical ni wewe.
Ile flask ya kwenda pale inaona.
Hiyo ni plastic. Practical.
Practical, unaelezwa kivitendo.
Hiyo hiyo.
Kama ukiambiwa konokono inakula hivi, unaona inapoa chakula fulani.
Mhm.
Hii inafanya namna hii, unaona kwa vitendo. Ukaenda kujifunza kivitendo sasa. Wakati ambapo unaamua kufuga konokono, je, nahitaji mahali pakubwa sana ama nahitaji nini nianze kufanya huu ufugaji?
Ama lazima inunulie float ya hizo peke yake, ikae peke yake.
Inalingana na vile unafuga, because ukiamua ni kufuga nyumbani, kuna vile unaweza tengeneza this pens.
Mhm.
Kama vile unavyofugia nyumbani sasa.
Kama vile nimefuga hivyo, ingawaje hii ni ndogo lakini najenga zingine nyingi.
Mhm.
Hapa nimeanza juzi tu sababu Mungu amenibariki nikakuwa na kwangu, nikaanza ukulima nikahama.
Mhm.
Na pia kilimo cha konokono.
Kilimo cha konokono. Eleza vizuri hapo, kilimo cha konokono kimekupa kwako sasa.
Kabisa.
Hizo miaka 4.
Kilimo cha konokono na Mungu.
Hapo kwa Mungu zaidi.
Hapo Mungu zaidi.
Kabisa.
Alafu sasa Mungu zaidi alafu ndio nasema Mungu zaidi alafu ijitume.
Na bidii yako, na bidii yake, ukiomba Mungu na ulale, wewe utakula mabua. Basi.
Utakula maombi. Sasa kuna vile unaweza jengea hizi pens, we call them pens. Na kuna vile unaweza tengeneza kama a greenhouse, unalima kitu tunaita free range. Sana sana free range inafanyika, watu wenye wanafanya free range sana sana ni watu wa West Africa. But hiyo iko na ni watu wenye wako na shamba kubwa. Unaona, kama uko shamba yako ni dogo, si lazima uendee free range. Na pia free range iko na disadvantages mingi sababu ya predators. Sababu means za kupata predators kwa hiyo shamba ni nyingi sana. Kenya hufanyi kwa free range hakuna kitu unalisha, ni vile tu unaongeza kama calcium, hizo ma eggshells unamwagia, lakini huko kwa hiyo free range umepanda ndizi, umepanda arrowroot, hizo ndo inakula, haihitaji kulishwa. Kenye inalisha zaidi ni calcium na maji.
Nimesikia wewe ikisema hizo fredas. Unaona? Mimi najua na Kiswahili ni ile adui ya hizi.
Ati umesikia nini?
Adui yake ni nani? Na mimi naona kama hii
Predators.
Ndio hawa adui zake anasema ehe.
iko peke yake.
Iko peke yake, lakini ukikaa hivi kidogo unaona kama saizi kuna inzi imeingia. Hiyo ni predator.
Hiyo inatisha.
Oh, kwa hiyo haifai.
Inatisha.
Kwa nini mwaga na ni kubwa?
Na ukiona imeingia hapo, labda kuna yenye imekufa hapo na sijui, inafaa kuangalia. Because ikikufa na maybe kenye ilifanya ikufe si inzi. Kenye ilifanya ikufe maybe kuna gecko ilikuja ikapita, lakini hapa hakuna gecko inaweza pita. Kuna adui wengi kama gecko, kuna buibui, the spider, kuna flies, inzi, kuna binadamu pia ni predator, because binadamu wengi sana hata ndio the worst predator, because wewe unaona snail unakuja na chumvi kilo moja.
Hatupendi. Bwana, ninamwaga. Unaimwagia yeyuke na inayeyuka.
Inamwagilia mpaka inaisha, inabaki hapo kama maji.
Lakini acha nikwambie kitu wewe unakosea, hata kama upendi snail, ukitaka usiue na chumvi, because the moment unamwagia chumvi enaeri, unaroga chumvi nini mchanga yako, because unajaza acid na hiyo chumvi. So we're supposed to do, kama utaki snails kwako, so uzichukue tu uziweke kwa gunia, uzisanye kwa gunia, alafu uwe unazimwagia maji kila siku, uneka bucket chini, hiyo maji inaingia kwa bucket. Do you know that hiyo maji umejaza hapo ni calcium tupu kwa shamba yako? So eventually hizi konokono ama hizi slugs zenye utaki zitakufa, lakini zitakuachia hiyo slime. Hiyo slime yake unamwaga kwa shamba, hiyo ni calcium umejaza kwa shamba.
Ala.
Sijui mnaenda kununua calcium, watu unaenda kununua calcium ya shamba, na ingine unaharibu.
Na nyingine tunaharibu.
Na kwanza unaroga zaidi na chumvi, unaongeza acid kwa mchanga.
Haya, wengi hatujui hilo. Wengi tunafanya hivyo. Kuna konokono mahali huko unajua.
Mimi shauri si kuwa inajua. Hii.
Sasa Wangui, tuelezee ni jinsi gani ya kufanya matunzo kuanzia wakati unazilea, labda pengine unapoziweka kwenye hapo unapofugia, kwenye hili sanduku lako hapa. Huo unaichukua ikiwa na ukubwa kiasi gani, alafu na kulea mpaka ikomae.
Ukianza kuifuga, unaanza kuifuga kwa roho. Because kama upendi konokono hauwezi ifuga.
Hauwezi fuga.
Kio ni kitu moja.
Ehe.
So that's why unapata kuna watu wanaingilia kilimo ya konokono, lakini unaifuga kama umeangalia side. Na unataka
Nataka pesa, nistaki konokono.
Yaani wewe inataka pesa, haitaki hizo.
Konokono
So unapata mwingine anafuga ile ya umeajiri mtu akufugie upate pesa. Wewe mtu ajui hiyo masomo, hajasomea.
Ni kweli?
So hakuna kitu anajua. Na kama haiko kwa roho hauwezi ifuga, because hakuna vile utakuja jua the challenges za konokono, because lazima ukue hapo uziangalie, uzione, uone vile zinakuwa, vile maybe kuna yenye imekufa, kama kuna mortality imekuja kwa sababu gani, utasuluhisha kivipi, unaona? So unaanza kwa roho kwanza. Pili, unakuja unaanza na breeders. Na breeders ndo uzipate, lazima kwanza ukuwe na masomo, ukuwe umepitia kwa mtu kwa maybe mtaalamu ama mtu kwa shamba ufunzwe. Kutoka hapo lazima uende permit ya KWS, because konokono ziko under the KWS, which is actually they are under the animal orphanage that is in KWS.
Kwa lazima nipewe permit.
So unaona, lazima ukuwe na permit.
Si kama vile ng'ombe.
Asi kama vile ng'ombe.
Ama kuku.
Hapana.
Lazima iende itoe ruhusa kwanza.
Wacha tuseme ni kama vile nyoka. Huwezi fuga nyoka kama una permit. Unaona? So ukianza unachukua permit, alafu kutoka hapo, ukitoka kwa masomo unachukua permit. KWS lazima watakuja kwa shamba kuangalia shamba yako iko aje, kama those are their rules. Lazima wakuje kwa ground, wakuje waangalie shamba iko aje, the security, And the hygiene.
Mhm.
Hiyo ndio kitu yenye wanazingatia sana, security, masomo kwanza, security na hygiene.
Mhm.
Kumaanisha kwamba konokono zinataka usafi wa hali ya juu.
Kabisa. Hapa unaona kauchafu.
Mhm. Sikuna.
Ah, nikiangalia sioni uchafu wowote.
Kutoka hapo ukianza kuzifuga unaanza na breeders zinakutagia mayai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Konokono moja inataga mayai 400
Mm?
Konokono moja.
kulingana na venye umeilisha, because huwezi kaa hivi ungoje ikutagie mayai na haijakula vizuri.
Nani
Hata ng'ombe usipolisha itoi maziwa.
ni kweli.
Ni kweli.
Ehe, ehe. Na hiyo mayai 400 inataga kwa muda gani?
So kutoka kwa muda wa miezi 6.
Kila mwezi inataga ama kila siku?
Hapana, after 6 months.
Ndio inataga mara moja 400.
Ikimaliza.
Inataga mara moja, itataga kutoka up to 400, that is.
Ehe, ehe.
Saa zingine inaweza taga hata 100 kulingana na venye umenyima chakula, kulingana na venye umenyima madini zingine kama calcium,
Mhm.
Mhm.
hakuna mayai mingi utapata. Lakini ukizidisha the right way utapata up to 400.
Mhm.
Kutoka hapo itataga mayai ingine after another 6 months.
Ehe.
Mhm. Kwa hivyo kwa mwaka inataga mara mbili.
So mara mbili.
Mara mbili mayai 800.
Mhm.
Lakini si zote zinataga mara mbili because kuna zingine a different breed, because konokono zina breeds mingi na species mingi.
Mhm.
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 Kama this is a giant African land snail, of which hii inaitwa Achatina africa. Achatina africa is one of the species kwa the giant African land snail as a breed. So unapata kuna zingine breeds zingine zenye zinapatikana sana sana side za seme Asia because of the winter season.
Mhm.
The reason why wanafuga hiyo because the inaitwa Roman ama Asian snail.
Mhm.
Wanaita, kuna wanaita Asian na wengine wanaijua kama Roman snail. Sana sana England wanaita Roman snail.
Mhm.
But it's the same breed. But unapata hiyo hakuna mahali haiwezi survive. Ikuwe ni juu ya snow, ikuwe ni chini ya mawe, ikuwe ni kwa, sana sana kila hakuna mwenye hajaiona hapa because sana sana unaipata kwa cabbage.
Ehe. Ah.
Kengine kana kama ka bottle top kamekaa hivyo,
Eh,
Mhm.
hiyo ndo naongelea.
eh. Ehe.
So hiyo unapata hiyo iko na lifespan ya mwaka moja. So
Mwaka mzima ka snail kadogo hako na kanataka pia mayai yako.
inataga mayai, lakini hiyo inataga mayai 60.
Oh, kwa sababu ni kadogo.
Inataga after miezi 6 itataga mayai 60. So kitambo ifike hiyo mwaka moja, si ni
Kutegemea na aina.
Mm.
shosho ama shosho kabisa.
Ni kweli. Mm.
Hiyo ni kama vile ng'ombe ya kienyeji.
Haiwezi taga mayai.
Na sasa ikitega hivyo mayai nani inalalia?
Alali una incubate.
Mm.
That's why unapata mayai, unachukua mayai,
Mm.
Mhm.
una incubate na vitu kama hizi. Hii ni incubator.
Mhm.
Mhm.
Lakini hii sijaitumia kama incubator. Hii ni mayai nimeweka kando, nimeifreeze sababu niko na customer wa mayai anakula mayai.
Mhm.
So na inaliwa na ni pesa.
Hii mayai inaliwa?
Ihi.
Mayai inaliwa?
Mayai.
Namna gani?
Bei ya mayai huwezi linganisha na bei ya konokono.
Kama vile mayai ya kuku. Mimi nakwambia hapa sijui unaona, unaona haya? Na niulize hivi.
Sasa hii mtu inagonga hivi na kijiko inafika.
Hapana, si unagonga na kijiko.
Mm. Mm.
Kenye unafanya ni inaliwa, inapikwa ikiwa yote, inaliwa ikiwa
Ikiwa hivyo mpaka na hiyo.
Oh, ikiwa nzima nzima hiyo
yote.
Mhm.
inapikwa tu hivyo. Na unajua kuna tungine naona kama ni tukonokono tudogo tudogo tumetokelezea ama naona nini? Tukonokono ama nini?
Unaweza pata kama hii ili hatch kama
Mm.
Mhm.
Uh-huh.
sijai freeze. Kuna hii maybe ime hatch,
Oh,
Mhm.
kuna ingine hapa ime hatch.
Hiyo ehe.
Lakini hata ikiwa hivyo, ikiwa kwa freezer, ilikuwa kwa process ya kuhatch, lakini haiwezi hatch sababu iko kwa fridge.
Aha. Aha. Uko kwa freezer.
Mhm.
Iko kwa freezer.
Na mayai je, unasema bei yake ni mzuri, unapima kwa kilo ama unauza namna gani?
Mayai inauzwa na kilo.
Moja moja ama. Mhm.
Ni moja moja vile ni tudogo hivi.
Yes, hii inanunuliwa si mtu inataka.
Unauza na kilo, na hii inauzwa, tunasema ile hauzi na Kenya shilling, unauza na dola.
Ehe.
So dola inakuambia ni pesa.
Unauza na dola. Kumaanisha kwamba wengi wanaokula ni watu wa ngozi nyeupe, si watu wa ngozi nyeusi.
Watu wote wenye nauzia isipokuwa tu msichana mmoja which ni Mkikuyu, lakini ameolewa Nigeria, so unaona ameadapt.
Mm. Mm. Ehe.
Mm.
Ehe, ametoka nje kidogo ya culture yetu.
Ako hapa tu Nakuru.
Hizi konokono ni wakati gani zinakuwa active zaidi?
Konokono sana sana mchana wakati kuna mwangaza haisi active, inakaa iko kama somehow dormant, inanyamaza tu hivyo.
Mhm.
Kama sasa nikiziangalia nyingi zimetulia, kuna chache
Yes, imelala.
Zimelala.
sana, chache sana.
Imelala hivi vile sisi inalalaga huko kwa maji huko ikiota jua hivi na mgongo.
Mm.
Mhm.
Ehe, ehe.
Lakini usiku unless iwe na shida hautaipata chini, utazipata ziko all over, huku kwa nini, kwa hii neti, huku kwa ukuta zimepanda, hautazipata chini.
Eh. Eh. Mm. Ndio maana hii box lazima ifunikwe kwa ajili ya kuzuia isitoke.
Mhm.
Ukiipata chini sana sana ni wakati inakula, but ikishashiba inajipandisha huku juu, inapanda huku juu, inatembea, inatembea, italala ikitembea.
Mm. Mhm. Mhm.
Mchana ikifika hivi, asubuhi ikifika, unaona zinaanza kurudi chini,
Mhm.
zinarudi ndani ya shell, zinalala.
Mhm.
Zinakula chakula gani?
Chakula yake kuna vile unafaa kupea, it's a balanced diet of which unafaa kupea sana sana, sababu tumeamua ni za nyumbani, unafaa kuzipea more calcium, more iron na maji kwa wingi, of which hizo calcium na hizo chakula zote ni chakula ambacho hakijatumia kemikali.
Mhm. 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 Mhm.
So huwafai kwenda kwa soko unanunua sukuma ama unanunua ni calcium unakuja unaipea. Wacha nikuulize swali ena. Ukiambiwa na daktari una calcium, unapewa nini?
Naomba nikunywe maziwa, supplements, yeah.
Supplements. Unapewa supplements. Supplements ni combination ya chemicals kuitengeneza ikuwe supplement ya calcium. But hii unajitengenezea calcium yake mwenyewe na vitu zenye zina produce calcium. For example, manini shells za mayai ya kuku. Na prefer mayai ya kienyeji, kuku ya kienyeji. Mayai yake. Kuna calcium kama ya moringa, kuna calcium kama ya the stinging nettle, the fai. So you know the fai?
Hiyo inawasha kweli kweli.
Ile sisi inachomaga sisi.
But hiyo haupei direct, unaenda Masai unatoa kwa shamba unakuja
Unakuja
Inakuja
unarushia.
unarushia.
inasieleza kula. Na ikikata inapiga.
Zitawashwa.
Unapiga.
Unafanya nini hiyo dhafai?
Hiyo unakausha chini ya kivuli. Si unajua huwa tunakula nini dhafai sana ikuwa powder. Si unaona huwa ni ya green. Huwezi anika kwa jua na ikuwe green. So unaanika chini ya kivuli, inakauka tu pole pole. Eventually ikikauka, hiyo mwiba yote inaisha. So unaicrush tu na mkono unaiwekea.
Ah, na moringa pia.
Na ukiiwekea sababu ni itakuwa powder form, haupei sasa na chakula zingine, unapea na dry feeds, of which unatengeneza na unaweza panda kama saizi unaona niko na mahindi hapa.
Oh, ndio maana umejipandia mboga nini?
Kila kitu nimejipandia. Kama ile mahindi iko hapa, hii ni yellow maize, niko na yenye nishavuna. Nishavuna, niko na stock ya mwaka mzima. Hii by the end ikuwe inamaliza miezi 3 nitakuwa nishavuna.
Yellow maize ile ya manjano.
Hii ni yellow maize, ile ya manjano.
Kwa nini si nyeupe?
Oh, yellow maize iko na madini mingi kushinda hii ya white. Si unajua hivyo?
Kwa umevuna, uko na stock ya mwaka mzima, umevuna tu gunia umeweka kwa ajili ya
Inaweka.
Hata si ngunia, hata haijafika bucket mzima.
konokono.
Hiyo bucket hata ni mingi sana. Inakula kitu kidogo sana kama
Mimi ninajua sasa wewe inasema mwaka mzima. Mimi najua
Nikasema ni gunia nzima.
Niko na lori ya mahindi.
wewe ilisema trailer zote itoke Tanzania ilete mahindi hapa. Sasa mimi napiga hesabu hivi inakula trailer mbili.
Hapana. Hiyo bucket moja itazipeleka mwaka because si eti napea hiyo nini mahindi throughout. Naipea mara moja kwa wiki. Unaona? Alafu sipei ni kiwango mingi, kiwango kidogo sana because ukizi overfeed zitakufa na bloating. Na that's the reason why haufeed konokono kila siku, ati naipea chakula leo, kesho nitaamkia nipe. Ninaipea leo, kesho na skip. Kesho kutwa napea.
Aha. Na mbali na hicho chakula ambacho unapea ambacho umesema dry foods, kichakula gani kingine niambie? Nimeona hapo kuna karoti, nimeona na sukuma wiki, nashindwa kwani unapikia watoto wako ama nini?
Hapana, kuna vitu zingine kama cucumber, courgette, hizo inakula. Kitu upei ni kitu iko na acid, kama nyanya huwezi pea, iko na acid. Iko na acid yake. Kitu kama spinach itakula, lakini kitu kidogo sana because pia spinach iko na natural salt. Unaona? Ukipea sukuma na spinach itakula nini, sukuma itaacha spinach. Lakini ikikosa alternative ati haina kitu ingine itakula. That's why nakwambia kama wild itakula tu hiyo spinach.
Itakula spinach. Itakula spinach.
But unapata haitakaa ile muda inafaa kuwa the lifespan haitakaa up to the 4 years yenye inafaa kukaa because ishajiekea chumvi kwa mwili yake, unaona?
Ah, na inasumbua. Haya, kabla tujamaliza kabisa maongezi yetu, mbali na kwamba konokono umesema ni nyama tamu, ni kitu gani kingine ambacho kinakupa faida kwa konokono? Na umetuonyesha mayai, umetuambia pia nyama. Ni products gani nyingine ambayo unaipata kwa konokono?
Kuna zile byproduct tunapata kwa snail, kama kitu ya kwanza yenye hata ina bei zaidi. Kitu ya kwanza yenye ina bei zaidi ni slime. Slime ni ile kamasi yenye huwa mnasema dudu kamasi.
Ile makamasi inatembea kiacha kitu barabara, inatamba
Yenye huwa mnasema dudu
Ile
barabara.
kamasi.
inachora ile.
Hiyo yenye inachora unasema ni kamasi, siku moja enaeri ndo ugudhe hivi uniambia kama kuna mahali utasikia kamasi. Hiyo ni slime. The moment slime ikikauka ni slime of which ni maji. Ikikauka inabaki powder, hakuna mahali utaona nini kamasi ikitereza.
Ikiteleza.
Hata ukiguza hivi, hata nitakutolea. Huwa natumia kwa uso direct kutoka. Mimi nikitaka kuji, mimi sina mafuta uso.
Ala, na hiyo soko kata smart tu hivi.
Mimi nakuja na mwa anakuja ananiambia konokono
Unapaka moja kwa moja.
Inakuja hapa inasieleza, heka hapa.
nipe slime.
Mimi nataka kwenda kwa safiri.
Na massage tu.
Sasa irudishwe nyuma kidogo. Ilieleza sisi kuhusu mayai na ikaeleza sisi silaliwi na mtu. Hiyo mayai yake inachukua siku ngapi?
Akili shambani.
Siku ngapi ikue?
Inachukua siku 14 hadi siku 21. So unapata ikiwa na siku 14 kuna kamoja kamoja kamesha hatch. Sababu zile incubators unatumia kama hii, si unaona iko na nini ile transparent. Oh, ni ile haina.
Haina harufu.
Unasikia harufu yote? Haina harufu hata hata.
Ukishavuna hiyo slime, je, unafanyia kujipaka tu ama kuna vile ambavyo unaiuza?
Kuna slime kama hii, of which hii inatengeneza hii ni ya kuharvest. Kuna ile ya maji kama hiyo nimekuonesha, lakini kama hii ni ile ya kuharvest.
Ehe.
Unaacha konokono wana hibernate out of starvation kwa siku kadhaa, inakauka.
Ehe.
Ikitoa hii slime kwa kujicover, inarudi inakauka.
Ehe.
Usitupe, hiyo ni pesa hiyo.
Usijaribu.
Sutupi?
Ehe.
Ikishakauka vile iko tu hivi, this is raw material kutengeneza cosmetics, the beauty products. So nikisha harvest inaipack, lazima nitachukua permit ingine kwa KWS. Kutoka hapo ninaipack, kuna vile napack na vitu kama hizi. Wacha nitumie hii kwa nini, an example kama hii inangojewa kwenda UK, US, si UK, US.
Ehe. Ehe.
So nitaituma ikuwa hivyo ka raw material.
Ehe. Ehe.
Itaenda hivyo, nitachukua tu permit, niko na permit ya kwenda na hii already no, iko na code, ishapewa code.
Ehe. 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 Ehe.
Nitaweka tu hapa ni pack vizuri, na nafaa kupakiwa na pack according to sheria za US, lazima ipakiwe na kitu kaa hii yenye wakitaka kufungua fanye test kwa nini, kwa custom, usisil, inaenda ikiwa hivyo.
Ikuwe rahisi kufungua, si imesiliwa. Nyama yenyewe nitakula nyama yenyewe konokono, basi unauza vipi kwa kilo moja?
Nyama ikiwa nyama, snail ikiwa uhai hivyo, kilo moja huwa inaenda na kuanzia 1500 hadi 2000 depending na ni nani unauzia, because bei ya Asians na Africans ni tofauti.
Aha. Tofauti.
Lakini kwa nyama nyama ni 4500 kilo moja.
Wewe.
Sasa ngoja niulize.
Bei ya mbuzi. Bei ya mbuzi.
Wewe imesema inapeleka kwa inakuwa nyama. Wewe inapeleka kwa kichinjio ama inaita watu ikuje ichinje hapa?
Kuchinja najichinjia mwenyewe.
Wewe peke yako. Kwa hivyo hapa siendi hasara.
Hapana.
Wangui, watu wanaweza kupata namna gani? Kuna yule ambaye amekutazama amesema mimi nataka hichi kilimo nikijue zaidi.
Imesema ingine imeona ikasema mimi hizo vitu inasema inakulwa. Mimi iletewe.
Naitaka.
Na hizo vitu inatengenezwa na hizo.
Unaweza nipata kwa namba za simu, which namba zangu ni 0726 936 469 ama 0732 839 118, ama unaweza nifuata kwa Facebook page of which ni Golden Snail Farm.
Kilimo cha konokono kina gharama?
Kina gharama. Gharama yake, one thing ni masomo, because lazima usome.
Ni kweli?
Kusoma lazima ulipe. Ingawaje mimi huwa silipishi pesa mingi sana. Huwa nalipisha tu 5,000 peke yake kusomea, of which mimi nikiwaambia, ni huwa naambia watu mimi zile pesa nilitumia kusomea kilimo ya konokono ni pesa mingi sana, huwa sitaji.
Ehe.
Because unaona nilienda country mbili tofauti kusomea.
Alafu ikasoma sana.
Ukatuletea sasa hapa tuko nacho.
Zaidi ya masomo, kugharamika kimasomo, utagharamika kununua breeders, utaenda lazima uta apply for permit. Permit ya KWS ni 1500. Of which ukianza lazima utaanza kulipa vitu kama returns, which is quarterly, na si pesa mingi.
Masai, umejifunza nini leo hapa?
Kitu ya kwanza, sisi iache ile wakili yetu. Nimeona konokono, leta chumvi. Kama sina chumvi kwa duka mbio. Hata ielasa hiyo mtu ya duka ifuatie wewe pesa.
Tumalize konokono.
Imalizane na konokono italeta pesa baadaye.
Ehe.
Kitu ya pili, hisi inaongeza inatoa vitu mzuri mzuri, hisi inafanya urembo, hisi ya wasichana.
Ehe.
Mimi sikuwa inajua.
Yote ni faida, hakuna hasara.
Hii kitu ingine iko na pesa mingi.
Haya. Basi ni mengi ambayo tumejifunza leo hapa kwenye shamba. Umesema shamba linaitwa Golden?
Golden Snail Farm.
Haya basi, Golden Snail Farm ya Wangui hapa Lanet viungani mwa mji wa Nakuru, ambapo yeye ni mkulima wa konokono, na kama alivyoeleza, yani kila kitu kuhusu konokono ni faida kuhusiana ile nyumba yake, nyama yenyewe, kuna vitu vingi ambayo inatoa, ile mtelezo ambao uipendi na ukiona unasikia umechafuka kwa roho, basi ina pesa si kidogo. Mayai yenyewe, kuna wale ambao wanakula hayo mayai. Mimi naona nionje nyama kuliko mayai, labda nijaribu nyama siku moja.
Hata mimi imegusa hiyo kitu inateleza, nimeona hata ni maji.
Lakini si mayai. Haya basi, Akili Shambani tumekujuza mengi. Kama kawaida tunakupa bongo, tunaboresha na tunanoa bongo lako ili kwamba utumie akili shambani.
Shambani.
Na kama ulivyoona, katika eneo dogo kabisa unaweza fanya kilimo hichi cha konokono na ukafuga konokono si kidogo na ukapata faida si haba. Enaeli Luseno, Akili Shambani, hamna la ziada hadi juma lijalo. Kwa heri.
Na ikiwa hapa na Masai iko hapa hivi kwa wakili shambani. Fafuta sisi.
Aya.